Mambo vipi Mtanzania mpenda burudani, asante sana kwa kuendelea kuichagua Mwambani TV kwa sababu kila siku tuna michongo mipya ambayo tunakuwekea ili uweze kuburudika. Leo bana tumepiga story na Bob Rudala, moja kati ya wasanii wakongwe ambao walifanya vizuri sana na mpaka sasa hivi ngoma zao zinafanya vizuri. Na moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri na kumtambulisha vizuri ni ule wimbo ambao tuliburudika nao kwenye harusi mbalimbali. Hapa nauzungumzia Nimekuchagua Wewe. Sasa leo bana tumekutana naye hapa akimpa support Jhikoman kwa kutimiza miaka 30 kuwa kwenye rege. Tulichozungumza na Bob Rudala ni hiki hapa.
Mimi hapa na feel blessing, yani najisikia vizuri sana kuona watu wanataka wimbo urudiwe kwa sababu umewagusa na wamekuwa wakiutumia katika maisha ya kila siku, hasa wakati wa harusi, send off. Yani umekuwa ni wimbo wa matukio na watu wamekuwa wanautumia kila wakati. Kwa hiyo hicho nashukuru sana, lakini pia napenda vile vile nishukuru yani wananchi, watu kwa ujumla, kwa sababu wameutumia ule wimbo, ndio maana mimi nikawa ni maarufu. Lakini pia niwashukuru wanamuziki wa zamani kama akina Marijani, marehemu Marijani Rajabu, akina Patrick Balisidya, Mbaraka Mwinshehe, Juma Ubao na wengine wengi ambao wamenilea, lakini pia ndio nilijifunza jinsi ya uandikaji au utunzi wa nyimbo ambazo zinagusa jamii na zinaweza kukaa kwa muda mrefu, kwa sababu sisi ni kama kioo cha jamii, tuna reflect maisha ya jamii, alafu tunajifunza kutoka kwao, alafu tunawarudishia wao na wao wanakuwa wanaweza kutumia. Kwa hiyo mimi pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo alinipa sauti, kipaji na uhai. Nishukuru wazazi wangu, lakini napenda kusema kwamba muziki wa Tanzania unaendelea vizuri, unaendelea vizuri, isipokuwa kuna mambo madogo madogo ambayo yanajitokeza, kwa mfano katika uandishi, kwa sababu sisi enzi zetu wakati tunarekodi labda Radio Tanzania ilikuwa kabla hujarekodi wimbo wako unapeleka mashairi kwanza. Kwa hiyo unaweza kupeleka nyimbo 8 ukaondoka huna wimbo hata mmoja. Kwa hiyo wanaangalia. Sasa kwa sasa hivi mfumo wa kuangalia nini kinaimbwa, kwa sababu lazima tujue sisi wanamuziki tuna mashabiki. Kwa hiyo tutapoimba kitu fulani ambacho sio hakina maadili, watu lazima watakipokea tu kwa sababu wewe umeshakuwa na jina. Kwa hiyo ni muhimu kwa serikali pia na vyombo vya sanaa na kuongea vizuri na wasanii ambao ni wakubwa, kuambia kwamba nyinyi sasa hivi ni public figure, yani ni watu ambao mna wafuasi, watoto, watu wazima nini. So hiyo mkiimba vitu vya kupotosha basi watu hawatojali kwa sababu wewe umeshakuwa maarufu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mimi nasema nawaunga mkono wanamuziki wote vijana, kwa sababu sio rahisi. Sio rahisi kutengeneza nyimbo ikapendwa ikajulikana, au sio rahisi ukajulikana ukitoka Arusha bwana Bob Rudala, ukitoka tuko watu milioni 60 na waimbaji wapo wengi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu na vile vile niwashukuru na watu wa vyombo vya habari kwa ujumla, kwa sababu wanatupa support vile vile na kazi yao ni ngumu. Kwa hiyo mimi nimefurahi kama hivi nyinyi mmekuja mnanioji, na vile vile nitoe wito kwa wasanii tuzidi kuishi maisha ya maadili, na vile vile tuishi kufuatana na uhalisia wa sisi tunapopata. Unajua nisiweza mimi nikaona kwa sababu Bob Rudala labda watu wengi wananijua nikashindwa kuishi maisha yangu ya binafsi, au kusema ni kuishi tu maisha yako kufuatana na kipato chako, lakini vile vile kufuata maadili, kwa sababu maisha ndivyo yalivyo. Mimi naishi kawaida mtaani na watu wengi wananipenda, wananijua bwana Bob Rudala vipi. Wengine wanabishana kutokana wanaona huyu jamaa labda kwa mama ntilie na kula, anasema mtu na mkeo anabishana, huyu ndio Bob Rudala bwana. Lakini wengine nasema sio, mpaka ananiuliza, naambia na mimi ndio mimi mwenyewe, au niwaoneshe kitambulisho cha kura. Maana sasa kama nimeimba wimbo wangu umehiti lakini sikupata, sina gari, sina nini, siwezi, ndio hali halisi ilivyo. Kwa hiyo mimi naomba hilo, na naomba serikali vile vile iendelee kujaribu kuboresha miundo yetu ili wasanii nao waweze kupata kipato kutokana na kazi zao. Hatuwezi kutegemea platform za nje. Yaani platform kwa mfano mimi za Marekani inabidi ulipie, alafu saa nyingine upate kitu. Lakini serikali ijaribu kuangalia sisi kutusaidia. Sio lazima mpaka platform, wanaweza kuunda mifuko au kutupa mikopo au kutusaidia. Alafu na wananchi wote wajue kwamba watu support, yani jinsi gani ya kutusaidia. Na sisi wanamuziki tusifiche, kwa sababu kuna wanamuziki wengine unasikia mwanamuziki fulani anaficha, anaona aibu kwa sababu ana jina, kumbe anaumwa, hela hata ya dawa hana. Anaona nikienda kwenye nini. Na nyinyi waandishi wa habari sasa mjaribu kutusaidia. Wanamuziki nao ni binadamu. Yani mtu akikosa watu wanaweza kumwandika bana na nini kafilisika na muandika vibaya. Pana, sisi na sisi ni binadamu, tunakosea, tuna udhaifu, tunaweza kukosa.
Kwa hiyo msichukulie maana nikiwaona nikikuona dada yule tu nakata kushoto. Kwa sababu labda sina nauli au natembea kwa mguu au ni sisi ni binadamu kama binadamu wengine, lakini nawashukuru kwa upendo wenu, muendelee msituchoke.